Jana value ambayo imetengenezwa na Selemani Mwalimu kule alikotokea Wydad Casablanca, inawezekana ashaanza kutengeneza vikao kwamba hivi ndio huyu tumemtoa kweli kwa mkopo. Ai, ndio tumeacha mali.
Mali ya kutosha.
Kwa sababu akili iliyofanyika pale, mtu anaweza kaona goli la kirahisi lile, lakini ni goli ambalo mtu ambaye yuko machua afungi ile goli.
Sana lile.
Kwa hiyo mimi nimpongeze Selemani Mwalimu licha ya kwamba Taifa Stars kuna moment ambazo hawakuonyesha kama walikuwa active kwenye ile mechi. Wale Congo Brazzaville walikuwa ni bora kuliko sisi, hata kwa mchezaji mmoja mmoja, hata jinsi wamiliki wa mpira. Kwa kipindi ambacho mimi nimetazama, nilikuwa na Simoni Msuva, Simoni Mbwana Samatta, sioni muunganiko wa timu. Jinsi ambavyo inatengeneza mashambulizi yake, transition zile za kutoka sehemu ya backline kuingia kwenye viungo na kuingia eneo la mashambuliaji. Kina Mzize bado sikuona kile ambacho amekifanya, lakini Selemani Mwalimu kumbuka ametokea bench.
Na tuseme kwamba ni uwezo wake binafsi pia umesaidia kwa upande wa Selemani Mwalimu kupata hata hiyo sare.
Ya, ukizungumzia uwezo wako binafsi utaungana na hiyo pointi ya kufanya maamuzi, kwa sababu ya maamuzi yalibeba uwezo wake binafsi, kwa sababu wangapi wamepasiwa pasi maeneo mazuri na hawajafanyia kazi. Kwa hiyo maamuzi yake binafsi yamemfanya akaamua lile goli kufunga. Kwenye kuongeza kitu kingine, ile goli alilolifunga Selemani Mwalimu, nadhani hata tarehe 16 inaweza kumfanya FADLU Davis akashawishika kumwanzisha, kwa sababu anaonekana yuko kwenye moto wa ushindi, Kuna kitu anakitaka.
Kitu anakitaka.
Lakini pia makocha huwa wanaweza kukupanga wewe, kwa sababu pia unaweza ukasababisha kuwapa hofu wapinzani wako. Kwa hiyo kuwepo kwake kunaweza kumpa hofu sana. Tarehe 16 ambayo Simba atakutana na Yanga kwenye ngao ya jamii, mimi naamini FADLU Davis kaanza kupata nguvu.
Lugano pia.
Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika kwa Selemani Mwalimu kwanza kinaenda kumpa trust kwa mwalimu FADLU Davis, kumuona huyu ana msaada. Unajua Yaani kashapiga simu.
Anatuma, anapiga kasimu fulani hivi.
FADLU kaipokea simu ya Selemani Mwalimu.
Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media pamoja na Like Media, karibu pia zungumze mengi yanayojiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Ramaa ndani Finest mjini sina shamba. Niko na ndugu yangu mzee wa Black and White Lugano mwana wa Israel. Kaka Nicola, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima.
Mbona umeitikia moja?
Asalamu alaykum. Alaykum salam. Mjini una shamba?
Mjini hakuna shamba.
Kwa hiyo unaishije sasa?
Ndio kama unavyoona hivi, tunaishi na vipaza.
Ila mjini kunahitaji kuwepo na shamba eh?
Mjini? Mjini shamba hakuna, akili tu.
Ah, hiyo ndio shamba lako sasa. Kama una shamba la akili, shauri yako mjini itakufa njaa.
Na maisha ile shamba la kupalilia kama niliacha kijijini hakuna.
Si ndio unapalilia hili? Hii ndio shamba lenyewe hili.
Kumbe. Ndio maana hii kauli inaendelea. Mjini sina shamba, napanda content navuna maokoto.
Bwana jamaa anavuna maokoto.
Sio.
Ndio kwa vijijini huko mjipange. Kuna watu huko hawana mashamba. Kwa hiyo mnawafanyia kazi huko mpunga, ugali, si nini. Wenyewe ni content tu, alafu wanakuwa na maokoto. Ya, tunamshukuru Mungu kwamba bwana tumeamka salama, tuko fresh. Wanasema kila litwapo leo ni kumshukuru Mungu. Hata hivi vitu ambavyo tunavizungumza hivi, kuna baadhi ya watu ambao huwa vinakuwa viwapendezi wakati mwingine. Kuna wengine unaweza, kuna wakati mwingine unaweza ukasema neno hapa likawa ni neno ambalo linaenda kuathiri maisha ya mtu, unajua. Inawezekana hujakusudia kufanya hivyo, lakini likatokea tu ikagusa maisha ya mtu ikawa negative isivyotarajiwa. Kwa hiyo ndio maana namshukuru Mungu pia unapoamka, unapoenda kufanya chochote kile, sema Mungu asante, nitangulie nitakuja kuzungumza kikalete impact ambayo ni nzuri kwenye jamii kwa chochote ambacho kizungumza. Ingawaje haizuriki. Kitu kibaya kinaweza kikaondoka kwa maneno yako wakati mwingine, kwa sababu pia kinaweza kuleta sura ambayo inaweza kasaidia. Kwa hiyo nikumshukuru Mungu, mimi niko poa. Naomba Mungu pia nisaidie hata nitakapoenda kuzungumza.
Sawa, Lugano, tuanzie hapa. Jana tuliangalia mchezo wa Taifa Stars, lakini kubwa ambayo inahitaji tuimulike pale ni kuhusiana na ubora wa striker la magoli Selemani Mwalimu ambaye ameingia kama super sub na akafanya yaliyohitajika kama namba 9. Kwanza ubora wake, hii inakuwa ni kama ni tunasema ni wake up call ama tunasema ni kitu gani kuelekea msimu ujao kwa upande wa wapinzani, lakini hata ushindani wa namba katika klabu yake akina Jonathan Sowah pamoja na akina Dese Mukwala.
Kile ambacho amekifanya Selemani Mwalimu ni kitu kikubwa sana, na kwanza tumpongeze kwa sababu ya kile alichokifanya. Unajua, unapokimbia kwenda kushambulia alafu kuna beki ambaye mpira uko 50-50, inahitaji akili yako. Yule beki kama angetumia akili ya kumzuia Mwalimu kwenye njia asingeweza kupata ule mpira. Kikubwa ni Mwalimu akaenda kumtime yule beki kwenda kuibana njia yake ili yeye awe na umiliki mzuri wa mpira. Yaani ile kile alichokifanya huwa kinafanya na wachezaji wachache sana, wale ambao wamekomaa kichwani. Kuna mwingine ambaye hajakomaa kichwani angekuwa anakuwa anakimbia tu kuelekea kwenye mpira na kwenye lango. Unapokimbia kuifuata mpira lazima uanze kufikiria jinsi ya kumiliki mpira. Lazima ujue jinsi ya outshine yule mchezaji mpinzani wako. Mwalimu alikuwa na vitu vyote vitatu. Ana move, anautaka mpira, ana outshine mpinzani wake. Vyote kafanikiwa. Alafu huko anafanya kazi nyingine ya kumpigia mahesabu golikipa.
Golikipa amekaaje?
Umekaa sehemu gani?
Mskani.
Amekaa sehemu gani? Amefanya jambo ambalo kwenye soka, kila tukio ambalo unalifanya kwenye soka linaitwa value.
Value, yes.
Hasa katika eneo la ushambuliaji, kila neno, kila tendo unalofanya kwenye soka linaitwa value. Unapotoa assist unakuwa value. Kwanza tuanze unapo receiving na kutoa pasi ya kwenda kusababisha goli inakupa value. Unapofanya dribbling za kuelekea kwenye lango ambazo ni hatari, ambazo zinakupeleka madhara pia ni value, kwa sababu watu wanakutazama. Unapopata mpira, unapokimbia kwenda kufunga, yani unapoenda kufunga goli lolote lile au una assist kwenye mpira ni value. Kwa hiyo jana value ambayo imetengenezwa na Selemani Mwalimu kule alikotokea Wydad Casablanca, inawezekana ashaanza kutengeneza vikao kwamba hivi ndio huyu tumemtoa kweli kwa mkopo, ndio tumeacha mali, kwa sababu akili iliyofanyika pale, mtu anaweza kaona goli la kirahisi lile, lakini ni goli ambalo mtu ambaye yuko machua afungi ile goli.
Mali ya kutosha. Sana lile.
Kwa hiyo mimi nimpongeze Selemani Mwalimu, licha ya kwamba Taifa Stars kuna moment ambazo hawakuonyesha kama walikuwa active kwenye ile mechi. Wale Congo Brazzaville walikuwa ni bora kuliko sisi, hata kwa mchezaji mmoja mmoja, hata jinsi ya umiliki wa mpira. Kwa kipindi ambacho mimi nimetazama, nilikuwa na Simoni Msuva, Simoni Mbwana Samatta, sioni muunganiko wa timu. Jinsi ambavyo inatengeneza mashambulizi yake, transition zile za kutoka sehemu ya backline kuingia kwenye viungo na kuingia eneo la mashambuliaji. Kina Mzize bado sikuona kile ambacho amekifanya, lakini Selemani Mwalimu kumbuka ametokea bench.
Na tuseme kwamba ni uwezo wake binafsi pia umesaidia kwa upande wa Selemani Mwalimu kupata hata hiyo sare.
Ya ukizungumzia uwezo wako binafsi utaungana na hiyo pointi ya kufanya maamuzi, kwa sababu ya maamuzi yalibeba uwezo wake binafsi, kwa sababu wangapi wamepasiwa pasi maeneo mazuri na hawajafanyia kazi. Kwa hiyo maamuzi yake binafsi yamemfanya akaamua lile goli kufunga. Kwenye timu ya taifa ya wakubwa, mimi naamini ndio goli lake la kwanza.
Ndio.
Labda atanikumbusha watu kama kuna goli lingine.
Nadhani la kwanza.
Ni goli la kimaamuzi. Yaani unapokuwa unafunga goli la kimaamuzi, kwa sababu Taifa Stars tayari walikuwa wameshafunga goli, kwenda kusawazisha, umetoka bench, unaingia, unaenda kuconvert nafasi. Ukiangalia ile nafasi ambayo ameipata ndio nafasi ambayo ilikuwa bora kwake, ilikuwa nyeupe. Lakini nyingi sana alikuwa amebanwa na mabeki. Kuna sehemu alijitahidi kujipapatua katikati ya box akaipiga, lakini haikwenda kwa sehemu nzuri. Ni kwamba kwa sababu aligusa tu ule mpira, lakini ile ndio nafasi pekee ambayo ilipigia kwenye njia na yeye mwenyewe akaanza kukimbia. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika kwa Selemani Mwalimu kwanza kinaenda kumpa trust kwa mwalimu FADLU Davis, kumuona huyu ana msaada.
Ni mali.
Unajua yaani kashapiga simu.
Anatuma anapiga kasimu fulani hivi.
Fadlu kaipokea simu ya Selemani Mwalimu kwamba bwana, nimekuona kijana wangu ulichokifanya, hongera sana, na naamini kuna mawasiliano. Unajua ili kuweka combination ya walimu ni lazima atakuwa amemtafuta tu, anamwambia hongera sana kijana wangu, naye anaanza kuwa na confidence.
Safi sana.
Nadhani tuliongea na wewe tulizungumza kuhusu Selemani Mwalimu, nikasema Kitu ambacho Selemani Mwalimu kinaweza kumsaidia kufanikiwa kwake, kuna vitu viwili. Confidence kwanza, ambayo kama itakuwa ni negative, yani akija na negative confidence kwamba nimetoka Wydad Casablanca nimekuja huku sasa na nimepotea, ikiingiza zile hofu anawezekana akanywa ukashangaa kapotea. Lakini akija kule kwamba bwana mimi nimefanya, itabidi nionyeshe, itabidi kwanza niwe na utulivu na nifanye maamuzi makubwa, nijitume hivi na hivi, yani akili yake akaituliza, ndio matokeo ambayo anaweza kawa anafanya. Sasa kinaweza kakamuongezea kitu kingine, ili goli alilolifunga Selemani Mwalimu, nadhani hata tarehe 16 inaweza kumfanya FADLU Davis akashawishika kumwanzisha, kwa sababu anaonekana yuko kwenye moto wa ushindi, kuna kitu anakitaka.
Kitu anakitaka
Lakini pia makocha huwa wanaweza kukupanga wewe, kwa sababu pia unaweza ukasababisha kuwapa hofu wapinzani wako. Kwa hiyo kuwepo kwake kunaweza kumpa hofu sana pengine wapinzani. Yupo Selemani Mwalimu upo ndani, alifunga juu timu ya Taifa Stars juzi, huyu jamani mbaya kwenye hivi, ukajikuta mabeki wanajichanganya. Kwa hiyo kuna faida kwa Simba kwa mchezaji wao kupata matokeo na timu ya Taifa Stars. Kuna faida kwa Selemani Mwalimu kupata matokeo mazuri dhidi ya Taifa Stars na kuanza vizuri, manake kutoka Wydad Casablanca kuja Tanzania, acheza timu ya taifa, anaitwa, anatokea benchi, kitu ambacho unajua mtu kutokea benchi hawa wananichukuliaje, kutoka kwenye timu kubwa ananiweka benchi, lakini ukienda kufunga anasema nimewaonyesha kwamba mimi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mechi ile hawezi kuzungumzwa Mbwana Samatta, hawezi kuzungumzwa Msuva, Mzize, anazungumzwa Selemani Mwalimu kwa sababu ameonyesha ukomavu, ameonyesha kwamba sasa mimi natakiwa kuheshimiwa kama wachezaji wengine wakubwa ambao wako Tanzania, sio mtu wa kukaa benchi tena. Kwa hiyo hata Simba tarehe 16 ambayo Simba atakutana na Yanga kwenye ngao ya jamii, mimi naamini FADLU Davis kaanza kupata nguvu.
jamii. Lugano pia.